Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna. Ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Muhammad Malina, naendelea kuleteni faida. Leo nakuleteni faida ya aya hii ambayo kama utakuwa na jambo lolote na unahisi kuna mipango yoyote ya kukuhujumu, unahisi kuna mipango yoyote ya kukuhujumu, ima katika kazi yako, ima katika biashara yako, basi soma aya hii. Uisome aya hii, unaweza kuisoma mara 1000, ukasimama usiku, ima muda wote, kila baada ya sala ya faradhi ukasoma mara 1000 aya hii, utakuwa umewavuruga kabisa wote wenye mipango kuvurugia ima kazi yako, ima biashara yako. Nyinyi wafanya biashara ambao mko kwenye biashara zenu na watu wanakuwa wanawahujumu, wanawaibia, zidumu sana kuwa unasoma maneno haya. Wallahi katika wao watakuwa wanakuja mmoja wao anakupa siri na mipango yao itakuwa inavurugika. Wewe unadumu tu na kusoma aya. Aya hii nenda haraka haraka, ni aya ya 54 katika surati Al-Imran. Al-Imran ni sura ya 3 katika mpangilio wa masafu, ambayo aya yenyewe inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, kwamba na wakafanya mipango, wakapanga mipango na Allah pia akapanga mipango, na Allah ni mbora wa kupanga na ni mbora wa kinachopangwa, yani mbora wa kinachopangwa. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma maneno kwa ikhlas kwamba wao wanapanga mipango ya kunihujumu, ya kuniibia, ya kufanya hivi, ya kuniharibia kazi yangu, ya Rabbi wewe ndio mbora wa kupanga, wewe ndio mbora wa kinachopangwa, yani wewe ndio utamaliza kila kinachopangwa juu yangu. Wallahi lazimu jambo litayeyuka, litakwisha kabisa. Kama kuna watu wana mpango wa kuhujumu, utaona wao watasambaratika, utaona wao wenyewe mahusiano yao yatakwisha, na utaona watakutafuta mmoja mmoja kukuibia siri au kile kinapangwa, au Allah atakuonyesha mipango yao itadhihirika, Allah atadhihirisha. Kwa ndugu zangu, tumieni hii nyinyi ambao mko kwenye kazi, kwenye biashara, tumieni maneno ya Allah, someni mara 1000 maneno haya. Ima kila baada ya sala unaweza kusoma mara 11 11, kila baada ukimaliza kusali usome mara 11 11. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, aya 54 katika sura Al-Imran. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Soma maneno yarudia sana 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 sana, wallahi lazimu utakuwa mipango yote umeivuruga, umeitibua kabisa. Ni maneno mafupi lakini faida yake ni kubwa zaidi. Usihangaike na watu, usigombane na watu, lia na Allah, na Allah ataendelea kukuhifadhia kazi yako. Na kuombeni sana subscribe channel yetu kwa ajili ya kusupport na kushare pia katika magrupu. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.